Leta Bongo Coders. Leo nitaonyesha jinsi gani ya kuweza kuhack website password kwa kutumia tools inaitwa Burp Suite. Leo nitaonyesha kutumia tools hii hapa unaiona ni Burp Suite Community Edition. Yaani hii ni free kabisa ambayo unaweza kuipata kwa kuingia tu Google, Unaweza kuipata programu hii, unaweza kuidownload katika PC yako. Hii ni free kabisa. Leo nitatumia, kuna website inaitwa DVWA. Hii ni free website ambayo nitaweza kuituma katika group ya Telegram, kwa unaweza kuidownload na ukaiset up katika XAMPP. Hii ni application ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kama kuweza kuhack password, kama kutumia brute force, command injection kama unavyoona hapo pembeni na vitu vingine. Ila wanapenda kusema angalizo, hii application wanasema unaweza kutumia katika VMware au katika Virtual Machine vile katika VirtualBox, ila unaweza kutumia katika kwenye PC yako kwa sababu hatuwezi connect moja kwa moja katika network, basi unaweza kuconnect na PC yako. Ila leo kuna kipengele hapa cha DVWA security. Hapa kuna low, medium, high na impossible. Hizi ni challenge. Kwa kila challenge inakuwa ina ugumu wake na urahisi. Kwa hiyo leo tutajaribu kwa katika low edition. Kisha set hapo tutamwona andika security level set to low. Kwa hapo challenge yako ya kwanza kabisa itakuwa ndogo, maana kuna low hadi impossible. Kwa kila unavyozidi kubadilisha hiyo security au yani hiyo inakuwa ni kama level. Kwa hiyo ukibadilisha level basi challenge yako inazidi kuwa ngumu zaidi. Kwa hapo ndio utaanza kabisa na low. Kwa hapo katika low utapata tu mwongozo, baada ya hapo unaweza kuendelea na area zingine. Kwa ukishindwa unaweza kutucheka katika group cha Telegram. So tunaanza kabisa na kipengele cha leo kinaitwa brute force ambacho ndio tutaweza kujaribu ku hack password. Na hii ndio kama hivyo unakutana na login page yetu kama hii hapa, uweze kujaribu kuweza kufanya brute force. Ila kwa chini kidogo hapo ukishuka, ukiangalia hapa kuna view help. Ukiangalia hapa nakupa maelekezo jinsi gani ya kuweza kuifanya hii challenge. Umeona? Kwanza kabisa hapa naweza kukupa maana ya password cracking, yani uweze kujua maana yake na nini maana yake, yani challenge yake inahusiana na nini. Kwa ukiangalia hapa password cracking is the process of recovering password from the data has been stored or transmitted by computer. A common approach repeatedly try to guess a password. Yani hapa jaribu password moja moja. Na ukiangalia hapa chini wanakuambia yani wa binadamu wengi sana wana mtindo wa kutumia password weak ambayo ina urefu wa herufi 6 hadi 7 kutokana na uwezo wa kumbukumbu zao. Mfano ukiangalia ili neno password, mtu anajaribu kulibadilisha liwe kama hivi, anaweka kama alama kama hizo na namba hivi ili ionekane kama password, ila kwa mtu ambaye mwenye uwezo anaweza kujua kabisa hii password hizi zinaweza kubadilika na kwa hivi. Umeona? Sasa hapo kuna baadhi ya maelezo tu mengine unaweza kusoma, ila kwenye objective, lengo letu kabisa naambiwa your goal is to get a administrator password by brute forcing brute point bonus point for getting other user password. Umeona? Kwa hiyo hapo inabidi uweze kuhack kuweza password, kupata password ya admin kama na username hapo katika ile hii challenge unapewa kabisa ni admin. Kwa tushaambiwa hapa password yetu ni username yetu ni admin, ila itabidi tuweze kutafuta password ambayo ipo katika hii hapa. Ila kila level inakuwa ina ugumu wake, umeona? So katika sisi tutadili kabisa kuna low level hapo ndo tutafuata instructions zake. Kama upo medium basi tutaangalia. Sasa ukiangalia hapa kuna hii login page yetu hii hapa hii imecontain hapa kuna username, umeona? Username hapa tumeambiwa ni admin, umeona? Ukiandika username, password hapa tunaweza jaribu password yoyote. Sasa kuna kitu hapa nataka nionyeshe. Kwa hapa kwenye hii section ya username, umeona? Kuna hii section ya username na kuna section hapa ya password. Umeona? Sasa hapo kwenye hii section unapoandika password na username kuna kitu ambacho kinatokea katika link huku juu huku. Huku juu huku. Hii link ina au unasema URL. Umeona? Yaani kuonyesha hapa. Ukiangalia kwa hapa juu hapa, kwa sasa hivi unaona kuna hii localhost DVWA vulnerability brute. Ila pindi utakapoandika password na username kuna kitu kitabadilika. Umeona? Sasa ngoja jaribu password yoyote hapa. Alafu uweze kuona kitu ambacho kinaweza kutokea. Ukiandika password yoyote kama 1 2 3 4 5 6 kama hivi, alafu bonyeza login hivi. Umeona? Ukiangalia hapa kuna kitu kimetokea. Umeona? Ukiangalia hapa kuna kitu kimetokea. Alafu chini unapata errors username and All password is incorrect. Ila kwa juu kuna username is equal to admin and password is equal to 12345 6. Umeona? Hii ni kama tunaweza kusema ni SQL fulani hivi syntax. Umeona? Sasa ila chini tunapata errors, tunaambiwa username or password is incorrect. Ila sisi tunajua username yetu ni sahihi, maana vitu vingi sana vitu kama account mtu anatumia Instagram, unajua sasa username ni sahihi, ila password yake watu wengi sana ndo anashindwa kuijua, ndio anajaribu kuanza mtu ku crack password aweze kupata. Umeona? Ila sisi tushapewa nile yetu ni username yetu tumeambiwa ni admin. Sasa hapa kuna kitu kimoja hivi kinaitwa Fox Proxy. Umeona? Hichi Fox Proxy ambacho kinajaribu kuweza kusaidia kuweza kupata request kutoka kwenye website kwenda kwenye ile tool zetu inaitwa Burp Suite. Tukiangalia hapo kuna kitu cha extension, hicho extension unaweza kudownload hicho kitu kinaitwa Fox Proxy, ukaingia ukadownload. Sababu mimi nayo nitajaribu kuonyesha jinsi ya kuset. Umeona? Kwa sababu hapa nimezima, ila unaweza kujaribu kuset mwenyewe. Na nitaonyesha hapa setting. Umeona? Kuna setting, kubonyeza hapa kwenye option itafunguka kama hivyo. Itafunguka kama hivi. Umeona? Hapo katika kuna hii localhost. Localhost ni website yetu ya Polani hapa. Yaani sina internet hapa yani, ila bado naweza kurun hii website kwa kutumia XAMPP kwa sababu inafanya kazi katika localhost yangu. Umeona? Hii yani ni localhost, yani hapa haiwezi kuingiliana na mtandao. Ila kuna hapo kwenye hii option ya kuadd hapa ndio nitaonyesha jinsi ya kuweza kuadd proxy ili iweze kuadiana. Jina nitaandika DVWA, alafu hapo katika proxy type utaandika, utachagua unayotaka wewe, kuna HTTP, HTTPS, SOCKS5, ila kwa leo tutatumia HTTP. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika XAMPP localhost ina run katika HTTP request. Umeona? Alafu pia IP address ya localhost ni 127.001. Alafu port ni 88. Hii nitaja kuonyesha jinsi ya kuweza kuseti baadaye kabisa katika video nyingine kuja kuseti website, nitakuonyesha jinsi gani ya kuweza kuseti hizi localhost. Kwa leo lazima tulani tu hivi hivi ni kuweza kuona. Kwa baada ya hapo ukisharudi hapa utakuja utaseti. Kwa sababu tumeseti website inaitwa DVWA, tutachagua DWA hapo, alafu tutasubiria kama hivi. Hii inasaidia kuweza connect na nile. So hapo unaweza kuanzisha tools yako ya Burp Suite kama hivi. Hii ndio tools ambayo tunaweza kutumia leo kuweza kusaidia kuweza kuhack password kama nilivyoweza kusema mwanzo. Ila hii ni community edition. Hii community edition haina features nyingi kama ya kulipia, umeona? Kwa hiyo lazima utajua sasa vitu gani ambavyo vinakosekana humu kwenye kulipia, kwenye vya kulipia vipo, umeona? Ikishaanza tools yako ndio utaweza kujua baadhi ya vitu gani ambavyo vipo kwenye free edition na kwenye kulipia hakuna. Umeona? Kama ukiangalia ni Burp Suite Community Edition. Sasa baada ya hii hapa kushafunguka, ukiangalia hii ni Burp Suite Community Edition. Ikishafunguka kama hivi, utaangalia hapa hatuwezi kusave project yetu yoyote. Yaani hapa tumechagulia sasa moja kwa moja ni temporary project. Yaani kwa maanisha hatuwezi ku save project yoyote. Umeona? Kwa hiyo hapo ukiwa na ya kulipia basi utaweza kusave project zako. Unaona? Kwa hiyo hapo kwa project ya leo hatuweza kusave, kwa hiyo itakuwa kama ni temporary. Kwa hiyo utafanya ukimaliza kazi yako itaondoka. Kwa hiyo utabonyeza next. Kwa sababu hatuwezi kusave hapa, hatuwezi kuingia lolote katika hii community edition. Ukija hapa mbele tena utakuja kuangalia hapa, ila hii ina option moja. Kwa mfano mimi naweza nikafanya hii cracking yangu, alafu baadaye nikaweza nikatuma kwenye group, alafu mtu akachukua akaingiza humu tena akaona vitu ambavyo nimeweza kufanya. Umeona? Kwa hiyo mtu anaweza kaja hapo katika load configuration akabonyeza hapo, alafu kisha akaja ku choose file akaingiza hilo configuration file, ila uweze kusave. Kwa hiyo lazima ngoja tuanze kwanza kuanzisha Burp Suite yetu kama hivi, tusubiri iweze kuanza. Sasa ikishafunguka utakutana na kitu kama hivi, utakutana na option nyingi nyingi kama hivyo, structure kama hivyo. Ila ni kitu cha pili ambacho tunaweza kugundua kama hii ni free edition, ukiangalia ngoja ni zoom kwanza ili tuweze kuona vizuri. Umeona, ukiangalia hii ni kama ni ukiangalia hapo unaona vitu ambavyo unaweza kusivielewa kwa sababu mara yako ya kwanza kuweza kutumia Burp Suite. Ila leo tutajili katika sehemu inaitwa proxy. Hii ndio section ambayo tutaweza kudili nayo. Na ukiangalia hii ni Burp Suite Community Edition, kuna baadhi ya features hazipo, umeona, mpaka upate ya kulipia. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya vitu tutashindwa kuvifanya, ambayo inahitajika inapatikana kwenye pro version. Ukiangalia hapa kuna vitu ambavyo vinapatikana katika pro version ya Burp Suite. Umeona?
Kama kuna suspension input transformation hapo, kuna SMTP header injection, umeona kuna cross site scripting DOM hapa based na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo vinapatikana katika Burp Suite Pro ya kulipia tu, kwa hautaweza kuifanya. Sasa leo tu katika proxy hapa tutajadili kwenye target hapa. Unaona kwenye target hapa ndio website yetu yenyewe, umeona? Inapo tuna yani ndio website yetu, au unaweza kusema IP address ya website ambayo tunaweza kudili nayo na port number yake. Umeona katika target hapa. Na hii target pindi utapo interact na browser kule utaweza kuona jinsi gani inavyotokea request yetu. Sasa ngoja tuweze kuconnect hapa, alafu tuweze kuonesha jinsi gani target itaweza kutokea hapa. Pia na proxy hapa, utakuja kwenye proxy. Baada ya kushakuja kwenye proxy hapo kuna vitu lazima uweze kuvijua. Umeona? Kuna hapo na ukiangalia kuna intercept is off. Ukiweka intercept on, basi request zote kwenye website zitakuja katika hii hapa. Ila pia kuna hii hapa, umeona hii Chrome. Hii Chrome ni pindi unapobonyeza hapa open browser, maana hii Burp Suite imetengenezwa na Chrome browser. Kwa hiyo ukibonyeza hapo open, basi itakuwepo hapo. Sasa ngoja tuweze kutengeneza request. Username yetu tunajua ni admin, password hapa ni 1234. Tunajaribu password hiyo ili tuweze kupata interception itaweza kuingia huko. Umeona? Kwa hiyo tutaweka intercept on ili tuweze kuingiliana na website yetu. Shaweka intercept on kama hivyo imewaka. Alafu baada ya hapo tuweka don't save kwanza. Samahani kwanza nimesahau kwanza kuwasha hii Fox Proxy, ndio maana intercept haijaweza kuja. Ngoja niweze kuwasha hii Fox Proxy. Ni umeona tulichagua pale DVWA. Taiwasha hiyo. Alafu tena jaribu tena request tena, tutaandika hapo. Kama ukiangalia kuna request imeweza kujitengeneza, ila hatujali nayo, hii ni website na ya website. Tutaandika tena hapa, ngoja tuandike password tuweze kutengeneza request yetu wenyewe kama hivi. Baada hapo utabonyeza login ili tuweze kupata request. Unaona, utasubiria huko request iweze kujitengeneza huko katika upande wa Burp Suite. Ukiangalia hapo kuna request ambazo zimejitengeneza, umeona, kwa sababu kuna kitu ambacho hatujakifanya hapa. Kuna kitu inaitwa add to scope. Yaani unaposema add to scope inamaanisha nini? Unachagua link moja ambayo request zake zitaweza kujitengeneza. Kwa hapo ukiangalia kuna link nyingi ambazo zimeja kujitengeneza kutokana na intercept yetu. Ila ukiangalia namba 13 hapa ndio ile request yetu ambayo tumeweza kui request kwa tuliandika username hapo, kama unaona username admin na password hii hapo. Ila sasa hizi unaweza kufanya hivi kitu kimoja, ukazibonyeza hapo kwa right click kwenye mouse yako, alafu ukaanza kusema remove from the scope, umeona, au ukaanza clear history kama mimi nilikuwa nayo, ila wewe utatokea clear history utaja remove from scope. Kwa hiyo ukiremove from scope, basi hizi link zote hazijitengeneza, basi utapata hii moja tu. Kwa hiyo ukibonyeza hapo add to scope, basi hizi request za Burp Suite itachukua request kutoka katika link hii. Umeona? Sasa hapo utapandisha kama hivi. Ukipandisha kama hivi hapo juu hivi. Umeona? Hizi ni request zetu za kujigenerate. Umeona? Ukiangalia username hapa ni admin, password ni 123456 kutoka katika nani yetu. Ngoja ni cancel kwanza hapa, maana sitaki tena request nyingine zije. Baada ya hapo ukiangalia hapo ndo kuna hii hapo username admin na password hii hapo. Sasa kuna kitu hapa chingine itabidi kukifanya baada ya kushapata request kama hii. Umeona? Sasa hapa ukiangalia kuna, ngoja kwanza ni hivi kwanza. Alafu niweke section hapa mbili tuweze kuona vizuri. Unaona? Sasa ukiangalia hii request, katika request hapa kuna vitu ambavyo unaweza kuviona, sawa, ila ukitumia kwenye simu au hautaweza kuviona hivi vitu. Maana hapa kuna host, utaona host gani. Kwa mfano ikiwa online basi utaona ipo ni ya fulani, ni server gani au ni kitu fulani. Sasa hapo kwanza nime na send kwanza katika Intruder. Intruder ni kama tools ambayo imetengenezwa katika Burp Suite, inatumika kwa ajili ya kufanya blue au brute force. Umeona? Yani inafanya kama kitendo cha yani brute force attack, yani imetengenezwa kama ni tools fulani kwa ajili ya kufanya brute force attack. Umeona? Sasa leo unaweza kufanya brute force ya password au brute force ya payloads zote, ni zipo nyingi sana. Umeona? Hapa pia kuna types of attack, kuna sniper, kuna battering ram, kuna pitchfork, kuna cluster bomb. Umeona? Kila attack ina maana yake. Kwa leo tutatumia sniper attack kwa sababu gani? Tunatumia payloads moja, yani tutaforce tools zetu iweze kujaribu kupenetrate payloads ama Password list zetu katika sehemu ya payloads ambayo nitakuonyesha hapa mbele itavyokuwa. Kwa hiyo nitakuonyesha hapo itaweza kuwa. Sasa ukiangalia hapa katika hii request kuna vitu ambavyo nataka nikuonyeshe kwanza. Umeona? Target yetu kama nilivyosema kule, utaiona target yetu kama imetokea kama hivi local host. Sasa ukija, sisi ni shida yetu username tunaijua, ila shida yetu ni password. Umeona? Hii hapa password ambayo tuna shida nayo. Sasa uki highlight kama hivi, alafu ukija pembeni hapo utaona vitu section kama hii inaija add. Ukisha add hapo, umeona? Uki add kuna vitu hapo umeona, ukisha add kuna kitu kama vimeji highlight hapo, imetokea kama rangi ya kijani. Sasa hapa ukikosea ku highlight, basi tools yako itajaribu ku penetrate katika request nzima. Umeona? Kwa mfano nikiweka hapo chini, alafu nikisema ni add payload, umeona? Kwa hiyo payload yangu itaanza kunanilia, itajaribu ku attack hii request nzima na hautaweza kupata password husika. Sababu umeona hapo imeji highlight yote. Umeona? Na sisi hatutaki hivyo. Umeona? Tuta clear. Umeona? Ukisha clear utakuja kwenye password hapa. Unaweza ukaweka hapo, alafu ukaenda uka add kama hivi, alafu ukaja kwa pembeni yake, yani usitoke nje ya password, umeona? Ukaja tena hapo tena, alafu baadaye tena ukaja add kama hivyo. Umeona? Sasa ukisha add kama hivyo payload, kwa umeona hapo username yetu imekuwa na hivyo kama vi alama ya dola hiyo. Umeona? Sasa hapa napenda kusema kwamba utaona Burp Suite ni ngumu kutokana na haujawahi kuitumia, umeona? Ila ninachopenda uweze kujaribu kupitia kozi kidogo, kozi mbalimbali uweze kujifunza kutumia Burp Suite. So usijifunze tu katika kwa hack password, kufanya jifunze kupitia hii kitu hichi nafanya hivi nafanya hivi. Sasa tunaweza tukaendelea. Sasa hapo ni payload set. Payload set kama nilivyosema tumetumia attack inaitwa sniper. Kwa hiyo tunafuata lengo letu ni moja katika payload yetu katika password ndio ambayo tumetumia attack ya aina ya sniper. Umeona? Sasa hapa pia kuna hii payload type. Payload type kuna kitu ambacho vipo hapa. Kama unapoona kuna simple list. Hii simple list ina maana gani? Umeona? Ukiangalia hapa kuna username ambayo ni admin, umeona? Kuna username ambayo ni admin na kuna password, umeona? Sasa unapoingiza username yako, unapoingiza hizi payloads zingi katika username, inamaanisha utaingiza list ya password ambazo zipo katika nini? Katika faili fulani ambayo unajaribu kutumia katika password tu, umeona? Hapo ukiangalia kuna list nyingi sana. Kuna illegal encoding, kuna numbers, kuna dates, kuna nini, ila sisi leo tutatumia simple list. Kwa maana gani? Tutaandika list za password ambazo tutaingiza kwenye hii tools, alafu baadaye itajaribu kufanya brute force attack. Sasa hapo unaweza kuandika password moja moja kama hivi. Umeona, ukaandika kwa mfano hapa password yako kama hivi 1 2 3 4 5 6, alafu kisha uka add. Umeona? Kwa hiyo itakuwa password yako. Kwa hiyo tool itajaribu kunanilia kwa nini? Kujaribu hii password. Kwa hiyo unaweza kuandika password nyingine hapa ABCD hapa kama hivi kaandika uka add. Ukiangalia juu hapa payload count zinaongezeka hapa, maana imebadilika mbili. Ila sasa huwezi kuandika mamilioni ya password kwa hivi itachukua muda mrefu. Cha kufanya utabonyeza hapa load, utaandaa list ya password zako kama hivi, utabonyeza hapa load. Mimi na hii hapa sasa list yangu nishaandika password list kama hivi, ina list zangu ya password kama hivyo, alafu baada ya hapo nita open. Umeona? Ukiangalia hapa juu password zimeongezeka. Kwa hiyo inasoma ngapi? Inaangalia imeongezeka, inasoma 20. Hapa kuna password ambazo zipo humu ambazo leo tutajaribu kufanya brute force. Umeona? Kama hivi unaweza kuona. Sawa. Baada ya hapo kuna kitu ambacho nikifanya. Ukiangalia hapa kuna hii hapa username ambayo tunaijua kabisa, umeona? Ila password ndio hatuijui, ndio maana tumeweza kuingiza list of nini? List of password. Najaribu kurudia hivi ili tuweze kuelewana. Umeona? Najaribu kurudia rudia ili tuweze kuelewana vizuri. Maana unaweza ukaza mbele afu bado watu wakawa hawaelewi nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ukimaliza hapo utakuja kubonyeza start attack. Umeona? Hii start attack una message itakuja kama hivi itakwambia. Kwa hiyo hii ni kama namba 4 au 3 kama nimesema. Kwa hapo itakwambia Burp Suite Community Edition kuna vitu ambavyo havifanyi kazi, umeona? Kwa hiyo itabidi uende ukanunue professional Burp Suite. Ila katika hii attack yetu leo tunafanya Burp Suite Community Edition inafaa. Kwa hiyo unaweza kubonyeza tu okay, ukaendelea kufanya attack zako. Kwa hapo itaanza. Umeona? Ngoja ni zoom kidogo hapo tuweze kuona vizuri. Sasa hapa kama unajua networking vizuri, ukiona error codes 200, umeona inamaanisha website inapatikana, Yani tumefanikiwa kitu fulani, ila sio kama tumefanikiwa kupata password. Umeona kuna kitu ambacho fanya kupata password ni length. Length kwa maana gani? Ukiangalia hapa kuna length 4609. Umeona hii 4409 ina maana gani? Yani password hii imejaribu ila imeshindwa. Yani sio kama napenda kusema sio kama hii 409 itatokea kwako tu. Angalia namba ambazo zimefanana, sawa? Na kuna namba moja ambayo itakayotofautiana, sawa? Kwa hiyo ngoja tushuke chini afu tuweze kutafuta namba ambazo zimetofautiana. Ukiangalia hapa umeona kuna namba hii hapa hii 4652 ni imetofautiana na zingine. Umeona hii password ambayo imeandikwa password, umeona? Ukitaka kujua kama imefanikiwa, ukiangalia ukibonyeza hii hapa hii password, umeona, utabidi uangalie response zake. Kama mtu ambaye unaijua HTML na CSS, basi hapo itakuwa ni rahisi kidogo, umeona. Ukiangalia hii chini kuna neno ambalo itabidi uweze kulipata, umeona. Umeona, ngoja kidogo hapo nishuke niweze kutafuta hilo neno. Itachukua muda kidogo, ngoja niweze kutafuta haraka haraka hapa. Tafute. Sasa kama mtu unajua vizuri HTML, kuna kitu ambacho utakiona hapa. Imekuja hivi, welcome to the password protected area admin. Kwa hiyo inamaanisha hii request yetu katika hii password ni password ambayo imeandikwa neno password imekubali. Sasa ngoja tuweze tukajaribu. Ila kuna baadhi ambao wewe mwenyewe ukifuatilia hizi password zingine, ukiangalia ukijaribu kuangalia nini response zake katika kama unajua HTML vizuri, basi utaona kuna vitu ambavyo havijafunguka, ni mpata page kama vile vile. Kama ukiangalia basi umeona, yani hakijafunguka kitu, umeona? Umeona kimeishia hadi hapa, kuna neno ambalo tunaona kama kule welcome to the password protected by admin. Sasa ngoja tuanze tujaribu tuone hii password kama itaweza kukubali kule. Kwa hiyo hii Burp Suite tena hatuhitaki tena. Kwa hiyo unaweza ukaamua uizime, umeona, kama unaamua uizime au ufanyeje, ni wewe tu. Hapa ngoja nizime na hii kabisa hapa Fox Proxy nizime. Alafu baada ya hapo ni refresh tena. Kisha refresh ili niweze jaribu tena kuingia. Sasa hapa password kama tulivyojua kabisa password tumeipata kule, ni password ni password kwa herufi ndogo. Kwa jaribu kuandika password hapa. Alafu baada ya hapo utajaribu kulogin kama hivyo. Umeona? Ukiangalia hapo kuna vizuri tumefanikiwa kwa hack password yetu hii hapo, imekuja welcome to the password protected by area admin. Umeona? Kwa hiyo ikitokea alama kama hii umefanikiwa kuweza kuhack password katika level 1. Hii ni unaweza kuona ni rahisi, ila hii ni low level. Bado kuna level zingine. Kwa hiyo napenda naweza kujaribu kila siku level zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ukiangalia hii ni low level. Unajaribu kubadilisha security uende kwenye high level, ujaribu kuplay katika level zote. Asante kwa kuangalia channel yetu hii ya Bongo Coders. Make sure na subscribe ili kupata video nyingi kama hizi. Asante.